Qultu li Abil Hasan Musa ibn Jaafar, yani nilimwelezea au nilimuuliza Abil Hasan ambaye kwamba ni Abil Hasan, nilimuuliza ambaye kwamba huyu Abul Hasan ni Musa ibn Jaafar, ni al-Imamu al-Kadhim alayhi salam. Anasema li ayi illatin, kwa sababu gani? Li ayi illatin, kwa sababu gani? Yustahabbu lilinsan, ni inapendeza kwa mwanadamu, idha samia al-adhana, atakaposikia adhan, an yaqul, aseme kama yaqul almuadhin. Ni kwa sababu gani huyo atakayesikia adhana aseme vile mwenye kuadhini anavyosema? Wa in kana, na hata kama huyu ambaye kwamba amesikia adhana yuko katika hali gani? Wa in kana, na hata kama atakuwa katika hali gani? Ala albawli walghaid, hata kama atakuwa yuko msalani, yuko katika hali ya kujisaidia. Kwa nini tunahimizwa tumtaje Mwenyezi Mungu? Akasema qal, akasema inna dhalika. Sasa hapa tutapata illa. Kwa nini tumtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukiwa katika hali ile? Anasema inna dhalika, hakika kutaja huko Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inafanya nini? Yuzidu, inaongeza nini? Yuzidu fi rizq, hakika hali hiyo inaongeza, inakuwa ni yenye kuongeza riziki. Na maulama wetu anasema afdalul adhkar, yani dhikri nzuri na dhikri bora ni gani? Ni tasbihu Siddiqa Az-Zahra, ni tasbih ya Bibi Fatima Az-Zahra.